Nombo ngatoa kama Funky Konki, Funky nyo John, nyebo clan Kapcheriwin. Kapcheriwin moroni. Kap mama ko Kapnarianga. So leo tuko na Mzalendo Apostle. Maybe aniambie sasa majina yake. Unajiita nani? Na tulonge hapo zaidi tuone itakuwa inakuwaje ndani ya Tulwop Kony Radio.
Swadakta kabisa, nashukuru Bwana Funky Boy kwa mwaliko wako. Unajua imekuwa mwaliko niliusubiri sana.
Yeah, man.
Manake nilipoona kwa mtandao nikaona pia watu wanashabikia, wanasema, "Oh, itakuwaje?"
Yeah, man.
Ishakuwa.
Ishakuwa.
So mimi majina yangu ambayo nilizaliwa nayo ninaitwa Nelson Ngahiwa.
Nelson Ngahiwa.
Ngahiwa hiyo ni jina ambayo nilipewa hapa bondeni pale kwa familia ya Chemtan. Pale ndio nimekaa, ndio tuka interact nao. Lakini bila shaka ukitaka kunipata ni Mzalendo.
Mzalendo.
Mzalendo ndio jina ambalo limekolea mzizi.
Ndio nimeangalia hiyo jina bana, imepeperusha, imevuma Mount Elgon kabisa. Hadi mimi sikuwa najua Nelson Ngahiwa, nimeshangaa bana, kumbe ni Nelson Ngahiwa.
Mimi ndio Nelson mwenyewe.
Bana, mimi nimezoea Mzalendo, na nikadhani bana, mzazi wako akakuzaa akakuita Mzalendo namna gani?
La hasha, Mzalendo unajua ni jina ambalo ni wewe unakuwa shabiki sugu Kenya, yaani ya patriotism.
Yeah, man.
Unakuwa Mkenya halisia.
Mkenya halisia.
So unapotafuta Mount Elgon, Nelson Ngahiwa, bila shaka utakosa.
Yeah, man. Yeah, man. Utakosa.
Lakini ukiuliza tu Mzalendo, hata mtoto mdogo Ananitambua.
Mzalendo, atakwambia. Hadi mimi wangeniambia ati Nelson Ngahiwa, hapana kabisa, la kabisa, singetambua Nelson Ngahiwa. Ningemwambia, "Mimi sijamuona huyo."
Na kumbe naweza pita tu hapa.
Unaweza pita, lakini Mzalendo. Ni kama usema Funky Boy.
Yes.
Useme Funky Boy, uende mahali useme ati nataka Frank ama Franklin. Watakwambia, "Hapana, mtu mjui huyo mtu kabisa."
So hata leo ndo nimejua sijui ni Funky Boy, sijui nini.
Funky Kubai.
Funky Kubai.
Funky Boy, Frankie the Hitmaster.
So mimi nazoeanga tu Frank, Frank Makeki.
Yeah.
So hata nimeshangaa.
Umeshangaa?
Nimeshangaa.
Jina ya utani, jina ya utani ndio hizo baba.
Naam.
So Mzalendo, haya, nakwambia leo tuko hapa na wewe. Na ikawa ni mara ya kwanza wewe kanyaga mahali hapa, tukiwa na Oscar Rotich OCS, ambaye ametuweka mahali hapa. Nakwambia last week tulikuwa na yeye mahali hapa.
Naam.
Kumbuka kwamba tulikuwa na interview moto kuhusu sanaa, mziki.
Yes.
Yaani mziki namna gani? Unasikia?
Naam.
Mziki namna gani?
Yes.
Hasa changamoto yapi ambayo mimi napitia kama mwanamziki? So siku ya leo tuko na wewe Mzalendo, angalau tuambie, utujuze mengi. Utuambie namna gani mziki bana.
So unamaanisha iboru kole Mzalendo nane Tienindet?
Mzalendo. Apostle tienindet morono.
Tiene.
Tiene mbo ngine mbo.
Ni ukweli Apostle?
Anaimba.
Ninaimba, nina nyimbo za kiinjili, lakini kwa leo, kwa sababu ni introduction, sitakwenda kuimba.
kwa leo, Yeah, man.
Nitakwenda tu kufafanua zile challenges.
Lakini atakuwa anatupatia kademo kidogo, flow atakuwa anatupatia.
Kademo.
Atakuwa anatupatia.
Wiki ijayo nitawapa demo.
Utatupatia demo.
Naam.
But usije ukabanduka kwa sababu hatuwezi tupatia. Lazima utatupatia ka intro. Kwa sababu kumbuka ya kwamba Tulwop Kony ni kubwa, inasikika kila mahali.
Naam.
Chepteis wako wanakutegea. Wanasema Mzalendo, lakini kumbuka kwamba washiriki wako wanakusikiliza siku ya leo.
Hata nilishawaambia.
Ulishawaambia?
Sasa wako kwenye, yaani wako kwenye radio.
Wako kwenye radio.
Wako kwenye 87.8 FM.
87.8 FM.
Yes.
So today
Na naomba kama mnakoroga hivi, si mnakoroga na Kipsabot kidogo, Mzalendo. Wewe umeishi Kapsuba na hujui moja mbili?
Sa Mzalendo, Mzalendo. Unajua Chemune, chemune.
Unaweza changanya, yes. Chamegei.
Ichamegei kabisa. Imite.
Amite bana.
Mwene sobondo.
Amite, amite nyekaram.
Imite nyekaram.
Amite nyekaram.
Ai. Angu Mzalendo, ichone inye ano?
Achoni Kapsokwony.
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 Kichesiki inye ano?
Kisiki Nandi County.
Nandi County. Ko ile kabisa ng'alapta ya koret Mzalendo. Nde imide kabisa nye tabon
Mzalendo. Angen, angeti, angeti.
Inget kabisa. Nye tabon kabisa.
Kabisa.
Nde meale sejoni yangu ng'o aneti ngani mbo kole cheng'ololon ane kutit nyebo kaa. Kwa sababu kutitab kaa banda nye nemchine. Kwa sababu yekemwa kole kama Mzalendo, even interacting with your customers, yekemwa kole wete kile amda ne oldoi, ioldoi ne?
Ane?
Ioldoi.
Tugul chechang, simet, woofers, TVs, Electronics devices.
yeah, electronics. Electronics device.
Yes.
Aha. So which means you got many guts to you.
Yes.
You see, like, after, like, you can sing, you are an apostle.
I can preach.
You are a businessman.
Yes.
You can preach.
Yes.
You can dance.
I'm a comedian by profession.
You are a By profession.
Yes.
You can sell Airtel lines.
I can sell even you.
Ai! Da! Lakini ikifika kwa bibi kabisa. Ai, sasa mimi nakataa. Ni muhimu kabisa.
Naam.
Bado nategemewa.
Yes.
So mzalendo, ukiangalia kwamba tusije tukaenda mbali, tukaja tukasahau mada ya kwetu ya leo.
yes,
At least tunataka leo tuguzie sanaa, sanaa, sanaa Mount Elgon ama sanaa kwa Kenya kwa ukubwa kabisa. Tujue sanaa, angalau tujue changamoto yapi ndo wanamuziki wanapitia. Na kama wanamuziki tungefanya nini ndo tuepuke na machangamoto, kwa sababu changamoto yamo na yamo mengi. So mzalendo kabisa, ukiangalia hapa, ukiangalia upande wa huko, wanasema kushoto au kulia?
Mkono wa kushoto.
Mkono wa kulia ama
ni kushoto, upande wangu ni wa kushoto.
Wako ni kushoto.
Kwako ndio kulia.
Kwangu ndio kulia.
Naam.
Na ukiangalia kwa usemu huyu jamaa.
Ako mbele.
Ako, huyu mkono inaitwaje?
Kwako sasa Ako kuume, wako ni Naam.
huku ni kushoto. ako mkono wa kiume. So ukiangalia huku niko na Saboy, mkono wa kiume. So nataka kwanza ni at least ajiintroduce, aseme kwanza ye ni nani, kwa sababu ye ndo upcoming still. Mimi bado mzalendo, mimi nakwambia kabisa mimi si upcoming tena. Mimi nishasonga.
Wewe ushasonga.
Mimi nishasonga. So nataka niangalie cause huyu ni Saboy, anajiita Saboy. So nataka at least anipatie, aniambie majina yake kamili ama jina yake ya jina kwanza ya usanii, ama niambie jina yako kwanza kabisa.
anaitwa Saboy,
Jina yako ni nani?
Kwa majina yangu, naitwa Milton Chepkurui.
yeah, man, Milton Chepkurui.
But majina zangu za usanii, naitwa Saboy.
yeah, Unaitwa Saboy.
Naitwa Saboy.
Unaitwa Saboy. So Saboy kabisa, leo tuko hapa ndani ya Radio Tulwop kwenye 87.8. Kumbuka ya kwamba sasa hivi watu wote wanakusikiza wa Mount Elgon, watu wote wa wanasema Bonde la Ufa, wote wanakusikiza kupitia 87.8 Radio, Radio Nyepoka. So Saboy, anget kole ilima nyimbo kutit nyepoka. So Saboy, kabarang'ong bat ile, asa kama nyi Saboy, ipinde ne, kwa sababu anget le mbo le mene recordinga nyimbo tumdo, lakini mbu mtaani, mbu village, chekurenin kile msanii. So le kabarang'ong Saboy, angalau ipinde nyi asa changamoto nije kuneno Saboy.
Changamoto chekwani.
Yeah, man.
Nda kiarekodenan ndumoshek.
Nda kirekodingan.
But kikiamitishan kidogo.
Kikiimitisha kidogo.
Ndene kiima cheshet sana.
Kiimin cheshet sana.
Kiima sana.
Da.
Kiima sana nyi nde pesa chikiaishe.
Yeah, man.
Hata nda kiarekoden.
Nda kirekodingan.
Kabisa.
Kwa sababu Saboy.
Advantage yani ng'alek chikiabinde chang.
Yeah, man. Chang Anget ani mbono.
ng'alek mbo nyi Funky Boy. Ngete nyi Funky Boy.
Chetupche sawa kwa maroni, mende sokle chemunde host angu tiembo biik akonyo mwa kole nenyo kole Saboy, it was just a somebody else that was being hosted in a radio, but Saboy is my brother, is my real brother. So as you see, like, as we can sing all together, I know, like, time comes, we are going to produce another song with this boy. So Saboy, kimde ng'o kole nenyo kole kiimin cheshet kot.
Kiima sana, nyi hata mba saa ile, mamache mbo kot kei, mamache mbo.
yeah, man, Memache mbo kot
kot. Amache ani buch ng'alek kwani chebo music mbo saa hii.
Imache ng'alekab music.
Mbo saa ile I need music.
You need music.
Nipige luku.
Yeah, man.
Nipige na niimbe sasa.
Uimbe.
Hizo tu peke yake ndio.
So Saboy, keng'o kole pre luku, chapa luku.
Nipige luku kabisa. Na niimbe peke yake.
Anaimba peke yake.
That is, hiyo tu ndio naweza Kwa saa hizi.
fanya. Hiyo ndio unaweza fanya saa hizi. So mzalendo, at least kama unaweza, like, naona kwa upande wako, naona ni kama utafloat kidogo, lakini tutakuwa na radio kwa Kiswahili naye.
Nishapata yote.
Unaona wasikizaji ambao wako radio, ukiona kwamba, like, kuna mwenye anasikiza, kuna gogo, kuna ndugu pale, kuna dada, kuna wazee mahali pale wametegea hii redio. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tumetoa poster, na kumbuka ya kwamba tulikuwa tushapeperusha ujumbe ya kwamba tunakuja. Na sema tunakuja na fujo. Na lazima kieleweke, lazima watambue. So, naam, Saboy, nilikuwa nakwambia, like, Saboy alikuwa anasema ni kama changamoto ya kwake, bibi yake alienda. Bibi yake alienda. Ati bibi alimsumbua ikakuwa changamoto kubwa kabisa Saboy hakurekodi ngoma. So, saa hizi hataki kabisa, hataki kuona hata bibi saa hizi. Anataka tu pesa angepata, angesema aende apate pesa yake, iende studio peke yake. Amekataa kabisa, kata kata Saboy. Si ni hivyo namna gani?
Hata hivyo ndio sister, nilikuwa nimemwambia sister yangu, akaniambia mwezi wa 8 hapo hivi kuna pesa nitakuwa nimepata.
yeah, man, Yeah, man.
Nikupe.
Yeah, man.
Ufanye mashughuli ile zako mwenyewe.
Ufanye shughuli zako mwenyewe. Ujikimu kivyako.
Wewe mwenyewe ujishughulikie wewe mwenyewe.
Yeah, man.
Ukitaka sasa mimi nikamwambia, amache ane kekona kitu kidogo.
yeah, man, Yeah, man.
Amache aale sorok.
Yeah, man.
And then asakai Funky Boy, my brother.
yeah, man, My brother.
Bas, kemeche kembo kekase, keba shida hata mtaka Bungoma ndaka Eldoret.
Yeah, man.
Si tunaweza record mangoma yetu huko.
Tufanye maneno.
Tufanye maneno.
Yeah, man. So
lakini utakuwa unaangusha community bwana.
Itakuwa inaangusha community.
Mimi kama mzee bwana, lazima imtishe bro.
yeah, man,
Acha huko hapa.
So, Oscar, Oscar, naona ya kwamba tutapotea kabisa, tuseme like, kwa sababu ya kwamba changamoto ilikuwa changamoto ya kwake. So alikuwa, hiyo ni kama changamoto ya kwake, changamoto yake ilikuwa bibi alimsumbua ya kuweza kurekodi ngoma yake. So ikakuwa ni kama yeye akafanya tu, like, saizi hataki tena kuwa na bibi. Yeye anataka atafute pesa yake, na umesikia sister yake amemwambia, akipata pesa akimpatia ile angesema ati wanunue sijui kiti, wafanye nini, wafanye endelesha nyumba, sababu hataki hiyo. Sababu he needs just to focus on music.
Yeah, music only.
not so, You need to focus to music.
Yeah.
Kumbuka kwamba Challenge nyingine, Saboy.
challenge nyingine?
Changamoto lingine.
Yenye ilikuaffect kwa manyimbo. Tuseme hata star kinenye kibundenye kiuisiko.
Kama msanii upcoming.
Chenye ilinisumbua tena.
Yeah, man.
I think ni hiyo tu.
I think ni hiyo peke yake.
Sioni kama ingine.
So which means ni hiyo, ukisha sort hiyo, mambo itakuwa sawa.
Yeah, I think.
Already I think you got to have a solution then. So, Saboy, Mzalendo, Inarudi kwako.
naam.
Hiyo ndio imekuwa changamoto, hasa umesikiza kwa ground kabisa, umesikia Saboy amesema changamoto ya kwake, bibi alimsumbua. Bibi alimsumbua. So, sababu, Apostle Mzalendo, Mzalendo the king ama the G.
The genius.
The genius.
Yes.
Yeah, man. That is the meaning of G, the genius.
Genius.
Of Mount Elgon.
Yeah,
who can sell electronics, because you can, I think you can sing. Electronics is part of, like, a part of Equipment of music.
music, yes. When you're selling them, you need to dance, making a comedian, doing one, two, three, Attract people.
yeah, man, yeah, man, yeah, man, so that they can buy it. Aha.
Yes.
As I can see, those times I can meet you there, man.
Dancing, jumping, To Lopkon.
dancing, singing, whatever and whatever, preaching. Yeah, man.
Yeah.
Tapping, tapping.
Tapping, yes.
Yeah, man.
That way.
I can see that there's another time, man, I see you there, Luhya, Luhya. I think there are Luhya mothers there. Dancing, man.
Luhya ladies.
Luhya ladies. They are not the mothers. They are ladies. Dancing, dancing, bubbling kidogo.
Yes. Namna hiyo inakuanga.
So inakuwa fresh.
Naam.
So Mzalendo, nataka at least wewe uniambie changamoto ambayo na unaiangalia, kwa sababu unaangalia kama changamoto wasanii. Najua unapatana na wasanii wengi.
Wengi sana, napatana wengi.
wakiwa hapo, Najua kilio pia, man, kilio chao najua uko nayo sasa.
kule Eldoret Niko nazo kwenye fingerprint.
Yeah, man.
Niko nazo.
So, nataka leo utoe. Najua hiyo kitu imekuwa ikikushika, imekuwa ikikuaffect mahali fulani. Nataka leo utoe at least kila mtu asikie, ugawie kila mtu kidogo kidogo. So, hebu niambie changamoto.
Swadakta kabisa.
Yeah, man.
Kwanza uimbaji, tunapoingia kwa ile sanaa, ya uimbaji.
yeah, man, yeah, man, Yeah, man.
So mtu haamuki tu from the bush na aanze kuimba.
Yeah, man.
Kuimba kwanza ni mwito.
Man.
Ukiwa na hiyo mwito wa uimbaji Ndani yako, ukiwa na hiyo mwito kwanza, you have the passion ya uimbaji.
I like that. yeah, man, yeah, man, Yeah, man.
Hiyo ni kitu inakuja automatic.
Exactly.
Kwa sababu inakuja automatic.
Yeah, man. Yeah, that's good.
inakuja Automatic.
Yeah, man.
Ndio tuseme wewe unaimba.
Yeah, man.
Na inategemea unaimba nini.
Unaimba nini?
Kuimba, unaweza imba gospel.
Kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kumtukuza dunia.
No, hatuwezi sema kutukuza dunia. Yote tu ni wimbo. We are talking about sanaa.
About sanaa,
hata culture kama hii yetu ambayo tunaimbanga ya Soet.
Yeah, man.
Hiyo mimi kwanza mimi napenda Soet.
Yeah, I like that.
Yeah, I like that.
Unapenda gani ya Soet?
Kuruka ruka, ile unarukaruka na hiyo vijiti.
Unajua hiyo ngoma nani aliimba? Unajua msanii wote ambaye anaimba hiyo ngoma ya Soet?
Kama Bwana Chai.
Yeah, nasikianga, I like that.
Yeah. So, unaona sasa kwa mfano, nikitolea mfano Bwana Chai.
Yeah, man.
Yeye anaimba with the passion.
Yeah, exactly.
With the passion.
Yeah, man.
So, ukijitambua wewe ni nani kwa hii maisha kama mwimbaji, utaimba, kwa passion.
yeah, man, yeah, man, Yeah, man.
Wewe do it, then the rest ambayo utakuwa unawaimbia, money will never be the challenge.
yeah, man, Never be the problem.
Kwa sababu utakuwa unakuja kwetu unatuambia, hii ndio challenge.
yeah, man, Yeah, exactly.
Tunakuchangia, unaenda studio.
I like that,
kwa sababu tunataka hiyo talent yako, ikue, tuchochee hiyo talent yako.
yeah, man, Yeah, man. Uisukume kabisa.
Tuisukume.
Yeah, man.
Kwa sababu ukikuja pale kwenye Mzalendo Electronics uniambie, "Bwana Mzalendo, mimi niko na wimbo ya Kisabaot na inaenda tili lili lili, ninataka niende nitoe."
Limited, yeah, man, yeah, man,
Nitakwenda mfuko yangu, nikuulize una nini?
yeah, man, Yeah, man.
Unakumbuka hata Mungu aliuliza Musa, "Una nini mkononi?"
Yeah.
So utakuja unikuulize una nini?
Yeah, man.
Tunachanga kidogo
kidogo kidogo hujaza kibaba.
Naam.
Yeah, man, exactly kabisa, Mzalendo.
Yes.
Hata mimi nakumbuka kuna siku, Mzalendo, ilikuwa I think 2018, 2019. Nilikuja nikakwambia, "Mzalendo, niingizie jack pin, niconnect ngoma zangu, nicheze. Au bodaboda wanisikilize na mimi."
I still remember. Do you still remember that?
Yes, that was the humble beginning now.
Yeah, man.
Sasa angalia penye umefika sasa.
Exactly, man.
Unaitwa FUNKYBOY.
Yeah, man.
People wanasikia nyimbo zako.
Exactly.
Ukienda pale kwenye mtandao wa YouTube, watu wana comment, unapata subscriber.
Yeah, man. Yeah, man.
So vile niliposema hapo awali, uimbaji ni calling.
Yeah, man. Yeah, man.
Calling.
Is a voice.
So siwezi Calling, yani mwito.
It's God voice.
God voice.
God voice.
In you.
Yeah, man.
So siwezi kuwa ninaimba, siwezi kuwa nimeona Frank anaimba, alafu mimi nikajitokeza niimbe.
Yeah, man. Yeah, man.
Yes, hiyo ndio inaleta utata na utofauti.
Exactly. Kwa sababu somebody like, there are many talents. Talanta iko mbalimbali. Unasikia kuna mwenye anaweza chora, unasikia kuna mwenye anaweza cheza, unasikia kuna mwenye anaweza imba kabisa, unasikia kuna mwenye anaweza fanya miming, ile like, unaweza fanya kama mtu mwingine, unaweza pretend wewe ni mtu huyo, kama Simple Boy. Simple Boy anafanyanga, yani anaweza sauti ya Simple Boy.
Yes.
Simple Boy, kuna ile, nani anaweza kuwa na hiyo talanta ya wanasema kuiga sauti ya Simple Boy?
Yeah, inaitwa imitation.
Imitation.
Una imitate.
Imitation. So, Simple Boy anasemanga, "Haga."
Naam, mambo kama hiyo. Na hiyo ni talanta.
Hiyo ni talanta.
Na hapa Mount Elgon nimetembea.
Yeah, man.
Nimetembea pale Cheptais, nimetembea pale Kaboriot, kuchukua tu taarifa kamili Chebiuk, pale Bondeni, Huruma.
Yeah, man. Yeah, man. Chebiuk. Yeah, man. Yeah, man.
Nimeona vijana wengi ni waimbaji. Lakini kile challenge ambayo hawana, kwanza ni madharau kutoka kwa community.
Yeah, man. Yeah, man.
Mtu anasema, "Ah, huyu si ni mtoto tu wa Land B hapa, huyu atatuambia nini?"
Yeah, man.
Hajatambua ile calling ambayo iko kwake.
Kwake.
Lakini wakati tutatambua huyu ana talanta gani, kipaji hipi iko kwa huyu, na tusupport, tunaenda mbali.
Yeah, man. Yeah, man. Ni kweli.
Kwa mfano, mimi I'm a comedian.
Yeah, man. I like that.
I'm a comedian.
I like that.
I'm a pastor, I'm an apostle.
You're a businessman.
I'm a businessman and I'm a comedian.
You're a comedian too.
Na very soon we are going to, tunaenda kutoa nini, comedy fulani ya kujenga taifa, haswa hapa Mount Elgon.
Yeah, man.
Tunaenda kujenga, tukiungana na Bwana Oscar.
As team of Gen Z, Millennial, tuchanganye kabisa.
yes, no, not Tunaenda
Oscar anapenda hiyo. Oscar is a very good comedian, he's a very good actor even.
Yes.
Yeah, he's a very good actor, Oscar. Yeah, as you can see, even these guys even collect stories. Unaangalia hapo kwa pango, unasikia anajaribu collect story, kina babu walikuwa wameichimbua huko ndani. Anatafuta huko bila kufuatilia.
Wewe, wewe.
Za story. Ni mwingine. So, Mzalendo, nataka uniambie sasa changamoto ya wewe umeenda huko Eldoret, umesikia kilio chao. Changamoto yao ni gani? Umesikia sababu amekwambia yake, sababu amekwambia yake ilikuwa bibi yake ilikuwa na shida.
Waimbaji.
So, changamoto general ya wasanii, uniambie ni nini hasa, hata ukiniambia points mbili kabisa itakuwa sawa kabisa, Mzalendo.
Okay, nina points millions.
Yeah, man.
But today naenda tu kusema tu mbili.
Yeah, man.
Kwanza changamoto ambayo inapata wale waimbaji wachanga.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwanza kabisa ni madharau kutoka kwa wale waimbaji ambayo wamekolea. Jambo la kwanza, hata mkipewa nafasi pale muimbe, labda mheshimiwa anakuja muimbe, wale waimbaji ambayo wameenda sana, au ambayo wameimba, hawawezi kukupa nafasi.
Yeah, man.
Ni kwa nini?
Yeah, man.
Kwa sababu wamekudespise, wanaona sasa huyu ataniambia nini? So ni madharau kutoka kwa wengine ambao wamewatangulia.
So, as Mzalendo naweza summarize hapo, is kind of respect. The first thing ni kama ni respect.
Wale ambao wamekuwa developed, wanadharau wale ambao wana develop.
yeah, man, So akianza kuwa na respect, wataenda mbali.
Wataenda mbali.
Wataenda mbali.
Jambo la pili ni fedha.
Yeah, man. Fedha.
Financial stability.
Ndio imekuwa shida.
Wakati unajua kuimba ni pesa.
Yeah, man. Kuimba ni pesa.
Hauwezi enda tu kwa studio na kurukaruka.
Yeah, man.
Ndio lazima utoane pesa.
Utoe kitu.
Ndio utoe kitu Uko na nini mfukoni?
Uko na nini mfukoni? Mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi, kaka.
Yeah, man.
So lazima pesa iwe ndio uweze kufanya mambo mazuri.
Yeah, man. Yeah, man.
Yes.
Exactly. So Mzalendo, hiyo ni changamoto ya pili. So ni kama tumebaki na moja.
Okay, moja ni receiving ground.
Yeah, man. Saving ground.
Receiving Yes.
ground. Exactly.
Receiving ground.
Receiving ground.
Ukiangalia hata Yesu, alikuwa anadharauliwa nyumbani kwake.
Yeah, man. Yeah, man.
That's why akasema ya kwamba nabii aheshimiwe kwao. So wewe kama FUNKYBOY, hapa Kapsokwony, umekaa hapa Kapsokwony, watu wamezoea wewe ni mtu wa Kapsokwony.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Kapsokwony.
Watu wengi hawatachukulia hiyo uimbaji wako seriously.
Ni kweli.
Wataona ni kana kwamba, wengine wanasema, "Oh, hii ni story za jaba."
Ni kweli Mzalendo, naweza kwambia ni kweli Mzalendo, like, kuna siku, like, ukisema hata for example tumecreate an event. Unasema like ni FUNKYBOY ndo atakuwa. So unaangalia like, ni mashabiki wangu tu peke yake, ni shabiki Asilimia kidogo ndio watakuja.
wadogo.
Lakini nakumbuka nilikuwa Uganda, Pacific Ocean, mahali pale Uganda. Niliangalia watu wakubwa. Hata nilikuwa na kina Cheptegei, watu wakubwa walinireceive, walinipokea kwa Kwa njia ingine ipasavyo kabisa.
Yes, ndio, that's why nilikuwa nikisema receiving ground.
Receiving ground.
Hapo mahali unakaa inasema nini?
Naiunga
Inasema nini kukuhusu?
Naunga hiyo jambo.
Sababu watu watasema, "Ah, huyu ni Frank tu, tunamwonanga anapita pita hapa."
So ukiitisha kitu unakuwa like, hiyo respect ni kama haitakuwa, hiyo heshimu, hiyo kujidispose
hiyo haitakuwa. That's why an example number 2.
Yeah, man.
Ni kama station yetu hii tuipendayo ya Tulwop Kony.
Yeah, man.
Si unaona haijakita mzizi Kapsokwony Fraternity peke yake, bali imekita Tulwop Kony.
wanasikia
Yaani Tulwop Kony.
As I can see, Mzalendo.
mlima Elgon.
Naona ni hivyo kweli. Kwa sababu naangalia, ukiangalia hapo ukiwa mtaani hapo, wenye wanasikiza redio sana ya Tulwop Kony, utapata ni kina mama, kina watoto, kina wazee, lakini Gen Z kidogo hapana. Lakini unakumbuka ya kwamba rumba, kuna presenter fulani anaitwa Marvin. Marvin ako mahali hapa. So ukaangalia ni kama vile ikaanza kuwekwa rumba, ni kama ikaanza kuleta hiyo uvuto. Unasikia mzalendo? Ikaanza kuleta hiyo uvuto. Wakasikia kuna rumba, kuna nini. So at least tuko naingia kwa hiyo fixture. Mzalendo naye ndio huyo ameingia hapo, ameboronga Kiswahili kidogo, then inakuwa sawa.
Kongoi.
Mising.
Yes.
So mzalendo, tumeangalia ambaye changamoto ambayo inakuza hasa community, hasa jamii, hasa sisi upcoming artists ambao tunachipuka sasa hivi. Kwa sababu naye akakwambia yake changamoto zake. So nakwambia sasa hivi nataka tuangalie at least Saboy na yeye atupatie ka acapella kidogo. Kwa sababu nasikia Saboy, so sijui hasa kama ako na ka beat hapo, ka free beat. Ukiweza search hapo free beat. Nataka Saboy aivute tu kidogo, at least hawa watu wa milima Bonde la Ufa wajue Saboy nani nani.
Aichukue kwanza kwa freestyle, freestyle kwanza.
Freestyle kidogo. Hebu Saboy nipatie acapella tu kidogo tu kabla sijakuangushia beat.
Yangu?
Yeah man.
Yoyote.
Twende tu yoyote, twende tu.
Put on, put on. Put on a jacket.
Nataka sauti, nataka sauti Saboy.
Okay, okay, okay.
Kochi no sauti. So, kochi sauti muro.
Yo, Kim.
Keng'alal nyo unye mana amishe bro.
Una tilt camera.
Ndio.
Yoto, iko sawa. Sawa, haya.
Oh.
Haya.
Okay.
Put on, put on. Put on a jacket, put on, put on. Put on a crown. I like it that way. Clean girl. I like it that way. How you dress. I like it that way. Naweza imba ingine?
Yeah. You can give and go, get a flow. Continue.
Endelea, endelea bwana.
Who do this? Terror, terrorist.
Terrorist.
Who do this? Terrorist. Bad people. This terror.
Hey.
Boom City must be killed. Terror, terrorist must be killed. Terrorist, bad people. This terror. Boom City. Terror must be killed.
Terror, terror. Terror, terror.
Acha niimbe tena ingine. Let me something. Competition, who face to face. Music, who raise, who raise, as a flag. Who raise, who raise, face me. Who raise, who raise. I'm a such a bad man. Red color, bad man. Red color, I'm a such a bad man. Red color, Bad man.
all right. Haya, sawa sawa. Hapo sawa, hapo upcoming artist.
Saboy anakupatia acapella kidogo, naona ni tamu kabisa.
Ako sawa.
Saboy anakupatia acapella lakini Tamu kabisa.
ako fiti.
Usije ukasahau tuko na Patrick Renison, Patrick Renison. Patrick Renison. Usije ukasahau mzalendo, tuko na Patrick Renison ndani ya mjengo.
Mzalendo pia ajaribu kwanza.
Mzalendo. So Oscar, sijui kama unaweza search, kuna beats tu ziko hapo.
Aina gani? Aina gani?
Search tu free beats.
Ya manyimbo aina gani?
Any can flow, an artist can flow with any beat.
Kuna nyingine tuliimba na Vincent Senior, iko YouTube.
Yeah.
Imeandikwa Yesu ni Sonko.
Hiyo beats.
No, ni wimbo tu. Yesu ni Sonko. Iko kwenye YouTube.
So acha tutafutie beats saizi alafu tutakuwekea ngoma.
Vincent, Pastor Vincent Senior. Yes, Yesu ni Sonko.
So Oscar, nataka umsearchie kwanza beats, alafu tutakuwa tuna play ngoma za Mzalendo mahali hapo. So ona tu free beats, free beats zitakuwa zinakuja hapo.
Anaitwa Pastor Vincent Senior.
Aha.
Yesu ni Sonko.
Hey, big up Tulwop Kony, mende sot, mende sot kila kachiba ole lo, kachiba ole lo, chemite yutu, chemite, chebondo kai kila ji, chebondo kai Mzalendo, chebondo kai Oscar OCS, chebondo kai mbo, chekura la mwana morono, chekura la Saboy, chebondo kai mbo Patrick Renison, Kimtai. Obondo kai mbo ani FUNKYBOY. So mende, baibaitu pate, chemite aritab Tulwop Kony, chemi Joshua mbo yu, Joshua. Mwendo sokola Joshua Cheptegei nyele ba tindet, but Joshua, chebondo kai mbo yu buyu. Ongyo mzalendo ako a song.
Nimefunga mic.